Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amepiga marufuku ramli chonganishi zinazofanywa na waganga wa kienyeji maarufu kama LAMBALAMBA, akisisitiza kuwa vitendo hivyo vinachochea chuki katika jamii na kurudisha nyuma maendeleo. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara katika kijiji cha Ilunda wilayani Mkalama, Dr. Mahenge amesema vitendo hivyo havikubaliki mkoani Singida na mahala ambapo vitafanyika wahusika na viongozi wa eneo hilo wakamatwe na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
LAMBALAMBA katika mkoa wa Singida ni marufuku, na wale nkiri ni marufuku. Pale itakapotokea LAMBALAMBA, ikitokea kwenye kijiji, basi anapokamatwa LAMBALAMBA na mwenyekiti wa kijiji na mtendaji na viongozi wote wa kata wakamatwe wakatoe maelezo. Haiwezekani mkutano ufanyike kwenye kijiji chako wewe usio na taarifa. Haiwezekani mkutano watu wakusanywe fedha, maana hizi taarifa zinapita siku mbili kabla, kwamba kesho kutwa anakuja LAMBALAMBA, tuanze kuandaa fedha. Mtu mpaka anauza kuku, wewe mwenyekiti unajua, alafu unakaa kimya. Ninazo taarifa, nina orodha ya wenye viti wote hapa, orodha ya wenye viti wa vijiji na vitongoji ninayo hapa kwa majina, na nikiondoka hapa nitawapa namba ya simu ili kama kuna mkutano LAMBALAMBA tuwe nipigie simu. Mimi ni kuagiza tu polisi kamchukue mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, kiongozi wa kata, wote wakajieleze walikuwa wapi mpaka kwenye kata yako kuna mkutano umefanyika aina hiyo.
Mkuu wa wilaya ya Mkalama Sofia Kizigo amesema waganga wa kienyeji maarufu kama LAMBALAMBA wamekuwa wakiwatapeli wananchi kupitia ramli chonganishi ili kujipatia fedha huku wakitengeneza chuki katika jamii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tatizo hili limekuwa changamoto kubwa sana, inaleta uhasama kati ya wananchi na wananchi, majirani wanachukiana, lakini pia inafanya kuna watu wanajiona wenyewe ndio wamekuwa wafalme kwenye vijiji kwa kwenda kuwasemea wenzao uongo. Na siku zote wanaokamatwa uchawi na LAMBALAMBA ni watu wenye uwezo. Kweli sio kweli? Unajua kwa nini wanakamata watu wenye uwezo? Kwa sababu ukishakamatwa inatakiwa ulipe faini. Sasa ukiwa kama mkuu wa wilaya Sofia Kizigo, hulimi alizeti, una mafuta, una hela, wanakuacha kwa sababu kwao sio dili. Kweli sio kweli? Lakini kama umelima mazao yako yamestawi vizuri, umevuna, unalo. Watu wote wanaokamatwa uchawi, aidha wamelima wamepata vizuri, au wana ng'ombe wazuri, au wana uwezo pale kijijini. Jamani, mnadanganya? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo ndo hali halisi. Ukiwa maskini hukamatwi, ukiwa na hela lazima ukamatwe ili ulipe faini. Hawa wajanja wa kijijini wagawane ile hela waishi, kwa sababu huo ndio ukweli. Huu ni utapeli wa waziwazi, ndugu zangu. Nyie jiulizeni, tuna waganga wetu wa wilaya ya Mkalama wamesajiliwa na wana vibali. Kwa nini hao waganga wetu tusiwatumie kupita kutafuta wachawi kama kweli tunataka kutafuta wachawi?
Wakizungumza na Wasafi Media, baadhi ya wananchi wilayani Mkalama wamesema uwepo wa LAMBALAMBA wilayani humo umewachia maumivu makubwa katika maisha yao, huku wakiiomba serikali kuwachukulia hatua watu wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Hawa LAMBALAMBA walipoingia hapa Ilunda, kwa kweli wameathiri kijiji chetu. Walivyoingia na kuanza kupita nyumba hadi nyumba, na kama hauna hela walisema ni 15,000. Kama hauna hela, kuna watu walikuwa wanajitolea. Wanasema kwamba mimi tunatoa hapa, haiwezekani, kuna uchawi, lakini si kweli. Hawa LAMBALAMBA wameathiri sana uchumi wetu wa kijiji hapa cha Ilunda, na ndoa nyingi, wengine ndoa zimeharibika, wameachana kabisa, na wengine watoto wa shule wameacha kwenda shule kwa sababu hamna hela ya kuwapeleka shuleni.
Mimi binafsi kwenye nyumba yangu waliwahi kufika. Walipowahi kuja niliwaambia sina hela. Wakapata hasira, wakamwaga maji pale chini mlangoni, eti nitapata tatizo. Nikawaambia kwa imani yangu hakuna tatizo litakalotokea. Waliondoka na kuwashinikiza wananchi kuwa huyu mtu ana mzigo, ana uchawi, ni mchawi katika kitongoji hiki. Na mpaka sasa hivi watu wananituhumu kuwa mimi ni mchawi, lakini mimi na imani yangu, mimi sina shaka lolote.
Kwa majina yangu naitwa Belinda Soyo, ni mkazi wa kijiji cha Ilunda. Kwa kweli walipofika hawa LAMBALAMBA ilikuwa ni tishio sana. Wananchi wamekimbizwa kimbizwa na hawa LAMBALAMBA kiasi ambacho kweli Tulikosa amani kwa sababu hata kwa ajili ya uchumi wa hapa kijiji cha Ilunda, wananchi walikuwa wakifuata LAMBALAMBA kukagua kwenye nyumba za watu, wakiacha kuzalisha shambani. Wananchi walikuwa wakirundikana kweli kufuata msafara. Tuna imani hata kwenye uchumi wa shambani hawajafanya vizuri kwa sababu ya kufuata LAMBALAMBA. LAMBALAMBA hawa walipofika kwenye nyumba ya mtu wanasema kwamba tukukague, unatoa 15,000 ukaguliwe, watoe uchawi uliowekwa ndani.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.